Ulivyoangalia?
Changamka. Eh?
Unajua, kwanza niwapongeze Azam kwa kupata matokeo, lakini kikubwa ni mwendelezo wa kujifunza. Unafahamu ndo kwanza ligi imeanza, mchezo wa nne kwa mchezo wa tatu kwetu, kwa hiyo tunaendelea kujifunza. Unafahamu, unapokuwa umekutana na mchezo mgumu ambao unapoteza kwa idadi kubwa ya mabao, inakuwa sehemu ya kujifunza. Hata last season ilitokea issue kama hii, tulifungwa 5 na Yanga, baadaye tukafungwa 5 na Azam, lakini haikutuondoa kwenye malengo yetu, tukamaliza nafasi ya 5. Kwa hiyo mwalimu amechukua kama lesson, tunakwenda kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kufanya marekebisho. Nadhani mchezo unaofuata zile JKT watu watafurahi.
HASHEEM IBWE, ligi ndio unaweza kusema ndio imeanza rasmi.
Sasa hiyo ni story. Mimi siliwaambia watu kwamba ligi ya Azam FC tunaanza leo. Leo ndo pazia la ligi kuu limefunguliwa rasmi, lakini tunafurahi kulifungua kwenye uwanja wa wenzetu KMC. Hawa ni mfano wa kuigwa. Kama nilivyosema mwanzo, wamewaacha mbali sana watu wengi kwenye facility hiyo waliokuwa nayo, lakini nafikiri wao watakuwa mashuhuda na wao kwenda kuwahadithia wenzao kwamba Azam FC ni timu aina gani. Focus tena sio mchezo huu, yaani kuhusu kuwafunga KMC magoli 4 tena, kuna vitu tushazoea, hicho kimojawapo. Basi tunawaheshimu, tuna mahusiano mazuri kama club, lakini kuwafunga KMC hatuwezi kubrag kuhusu hiyo story. Ni jambo ambalo lilishapita. Sasa hivi tuna focus kwenye mechi inayofuata. Nafikiri salamu zetu wamepata, waambieni kwamba tunakuja huko. Kikaa vibaya ndo vitu vyenyewe kama hivi, au jumlisha kuendelea. Feisal leo amekuwa man of the match, ni utaratibu wa kawaida na tutachukua sana zile, tutatwanga sana vile.
Eh?
Mechi ile ambayo ilipita, man of the match alikuwa kipa wa timu pinzani kwa sababu alifanya kazi kubwa sana kuwanusuru wenzao na vipigo. Leo wenzetu wametuheshimu na sisi tumewaheshimu, lakini nafikiri ukubwa, quality na daraja la kila timu ndio ambalo limeamua matokeo yenyewe. So football,
Sio fatiki ya wachezaji wa KMC ndio imesababisha Azam leo mkaibuka na ushindi.
na hata sisi pia tuna fatigue kwa sababu tumecheza mechi ya nguvu sana dhidi ya Pamba. Kwa hiyo kila timu ilikuwa na fatigue kwenye mechi ya leo, na bado tulipata muda wa kufanya mazoezi, na bado tukatoka tukasafiri kutoka Chamazi kuja Kinondoni, tumekuja kucheza mechi. So probably hata sisi fatigue tulikuwa nayo, lakini nafikiri ni nyakati tu imeamua hivyo kwamba mchezo uende hivyo. Yeah.
Goli ambalo limefungwa na Saadani walizungumziaje?
Mimi mpaka kwa yule sasa Saduni nyinyi. Unajua kuna muda unamwangalia, mimi nishazoea Saduni striker fulani hivi ana nguvu. Ni mtu ambaye ana matumizi makubwa ya nguvu na nafikiri mliona anavyo press, anajaribu kutafuta mipira. Lakini kitu alichokifanya leo mimi mwenyewe sikukiona kinakuja. I was very surprised. Lakini namuombea heri kwa sababu ameonyesha nia na nyota imeanza kumwakia, inshallah awe na wakati mzuri, lakini ni miongoni mwa magoli mazuri kuona. Vile vitu nilikuwa nafanya mimi sekondari. Na nendeni channel yangu ya YouTube. Nendeni bwana Chukuchuku, hebu kuwa wakili wangu hapa.
Umeona mpaka lile anacheka.
Hapa nakutetea.
Walishaniona nikicheza mechi hata za wanahabari. Si wanahabari wenzetu hawa?
Eti hii inaweza ikawa surprise kwenu eh?
Eh?
Kama vile Steka ananipigia.
Nani?
Waziri, pokea. Waziri, pokea.
Ngoja nimwambie niko kwenye interview.
Pokea, pokea, aseme. Waziri, bahati yake alijua.
Ah, uzuri amekaa.
Ibwe, game ijayo na mnyama. Hizi ni salamu?
Wenyewe wanajua kwamba kwanza sio wapinzani wetu wale. Na nafikiri walikuwa wanaomba kuwe na shari leo ili tuende vichwa chini. Lakini tumetoka na kheri kwenye mchezo wa leo. Simba tunakuja. Hatuji hivi hivi, tunakuja na balaa
Mnakujaje?
Steka.
tupu la Rashid Twas.
Steka nitakupigia Steka.
Waziri atakupigia, ndo amezinduka hapa, tunampepea.
Au amepiga kutuma salamu za pole.
Waziri alikuwa anajua, anamjua Chukuchuku ana mtindo wa kuzimia mambo yakiwa magumu. Tumemzindua juu pale na maji.
Haikawi enka kuumia sasa hivi.
Yeah. Kwa hiyo tunaenda kwenye mechi inayokuja. Simba jishikilieni. Sisi sasa hivi hatutajificha kwenye migongo ya watu, hatutakuja nyuma nyuma, mikono nyuma.
Simba ile ya Debora Fernandes Mavambo.
Tunawaheshimu. Wewe umeiona Azam FC, si umeiona timu yetu, si umeona tunavyocheza? Tukienda kushambulia tuko ngapi kwenye box? Sasa hiyo mkishtukia tutakuja na namna nyingine. Yaani leo hata mudi ile, yani da. Hamna namna ya kwamba tukacheza nao hata kesho.
Falsafa mpya mwalimu amekuja nayo. Pascal Msindo anamtoa katika idara ya beki anampeleka moja kwa moja kuwa wing. Hii pengine inatoa taswira gani hasa?
No, ilikuwa ni option pekee kwa sababu Sila ali sustain injury kwenye mchezo uliopita, na kwa sababu tuna mchezo muhimu ambao unafuata mbele, ilikuwa ni lazima leo apumzike Sila ili apatikane kwenye mchezo unaokuja. Na habari nzuri ni kwamba pia Kipa wetu Mohamed Mustafa naye atakuwepo kwenye hiyo mechi, kila kitu kiko sawa. Alishaanza kufanya mazoezi jana na mechi ya leo mwalimu alikuwa anaona kuna haja ya kuendelea kumtumia Zuberi Foba ili kuendelea kumpa ubora zaidi Mohamed Mustafa. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anamkosa Jibril Sila, ilikuwa lazima kwa falsafa yake, kwa sababu anahitaji mtu ambaye anatumia mguu wa kushoto, ilikuwa lazima leo Pascal Msindo acheze, alafu tuangalie ni kitu gani anaweza kuofa. Na Pascal amecheza kwa nafasi yake, amefanya jambo nafasi yake ya asili ambayo amecheza Nathaniel Chilambo, kila kitu kimekwenda vizuri. Kwa hiyo we are very proud of our boy, ametupa kile ambacho tulikuwa tunakitaka. Msindo amethibitisha kwa nini yeye ni mchezaji mkubwa na kwa nini anazungumzwa zungumzwa na anatajwa na vitimu timu vingine, na sisi kama timu tunafurahi kuona kwamba bado ana maendeleo mazuri. Inshallah jambo litakwenda kama ambavyo tumelipanga.
Miongoni mwa timu
Tumalize na swali hili hapa. Siku za hivi karibuni issue ya Feitoto imezungumzwa sana kwa siku za hivi.
No comment, siwezi kujibu hilo swali kwa sababu nyinyi kama wanahabari mnatakiwa mjue na kuheshimu kwamba Feisal ni mchezaji wa Azam FC, ana mkataba wa miaka 2 na Azam FC. Kwa hiyo mkienda kuwalisha watu matango pori afu mnategemea mje mpate tena majibu sahihi kutoka kwangu ili hali mngeweza kuuliza tangu mwanzo. I cannot answer that question no more.
Nachotaka kujua ni kwamba mashabiki wa Azam wanajiuliza kwamba furaha hii inaweza ya muda mfupi kutokana na kile ambacho anakifanya Feitoto uwanjani.
No comment, siwezi kujibu. Tuendelee.
HASHEEM IBWE.
Hashim, ni kwamba tunaweza tukasema kwamba mbinu za mwalimu Rachid Taoussi kwamba ndio zimefanya kazi katika mchezo wa leo, ama ametumia bado.
Of course, yeye ndo mwalimu wa timu. Yeye ndo mwalimu wa timu. Yaani unajua mbinu ya mwalimu ndo lazima imefanya kazi kwenye mechi kwa sababu yeye ndo mwalimu wa timu na alistahili kufanya hivyo. Na wachezaji wake sasa hivi kila mtu anapambana kuhakikisha anaingia kwenye first 11, so obvious ilikuwa lazima inject mbinu ambazo wao watazifanyia kazi zisije kulipa. So it is what it is.